Around the Table Show, show yako nambari 1 East Africa, Nairobi, Kenya. Na leo tuko na Kimbikimbi, lakini disclaimer, najua tukianza na Kimbikimbi kuna vitu ataongea, so don't take personal. This show is all about entertainment, education, then una feel tu venye tu utasema, si ndio? For the sake like 2 days the interview with Godha Mgodhe ilikuwa like imeenda viral, but ali apologize kwa hii channel. So for the sake of Around the Table Show, pia tume apologize mara mbili. So guys, wacha tujue Kimbikimbi ako na gani kuyasema, kwa sababu alikuwa the part of people mwenye alikuwa ameenda Bondo kumzika the late Raila Amolo Odinga. Tunataka kufahamu yeye alisikia wapi hiyo habari tu ya kwanza, like baba amepass, reaction yake, vitu kama hizo. Then make sure like umefika YouTube Around the Table Show, kwa sababu tuko na channel mpya. Tuli lose three of our channel, Around the Table, Buzz Nation na tuka lose RTS. So tuko na channel mpya, make sure umefika YouTube for the sake of the support. So guys, tunawapenda na tuko na Kimbikimbi. Mambo vipi?
Niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
For today is like 3 days after tumemzika Raila Amolo Odinga, then umerejea Nairobi. So wacha tuanze interview, like wewe ulisikia wapi, ulisikia ukiwa wapi like Raila Amolo Odinga ametuacha?
Raila nilisikia kwa damu. Kifo ya Raila nilisikia kwa damu. Sikuambiwa, lakini unajua mimi na Raila tuko related na tumeshikamanwa na damu. Damu yangu na ya baba imeshikamanwa. We are sharing organs on our body. Unaona? So wakati Raila aliaga dunia, unajua Raila hakuaga, Raila aliascend. Wajaluo hatusemangi rest in peace, lakini tunasema safiri kwa amani, travel in peace, sababu kifo ya mzee ya baba ni pigo kubwa, na tena imefanyika kwa wakati yenye hatutarajii, wakati yenye tunamhitaji, wakati yenye sisi Ameluo Luo Nation tuko na loss kubwa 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 sana, yenye hiyo pigo, hiyo nafasi kujaza ni ngumu.
Okay, for the sake watu ambao walikuwa wanaona like mkireact sana mkiwa Kimbikimbi Omoshwana walikuwa wanasema like nyi amon tu mna react, unaweza waambia aje Kimbikimbi?
Kwani kuna kumoni ya mtu yenye ilipotea? Sisi tulikuwa tunamoni baba, kuna kumoni ya mtu ilipotea. Wacha nikwambie kitu nani, round table. Msiba ni tamu kama iko kwa jirani, lakini msiba ni uchungu sana kama iko kwenyu. Unaona? Mimi kifo ya baba imenirudisha nyuma sana, juu tulikuwa na plans mingi sana na yeye, tulikuwa na vitu mingi, lakini venye Mungu amependa, hata kama ni ugonjwa, baba angesema hata anataka figo yangu ningempatia zote mbili, ama roho ning'oe tu nimpatie, angalau akuwe sawa, juu akiwa sawa watoto wangu watakuwa sawa na future yao itakuwa pia sawa. But hii kitu imekuja wakati mbaya, wakati tunamhitaji. In Luo Nation, Mjaluo kamili hawezi ongea ujinga. Hata kama una chai, kama huyu kijana unasema godha wa mgodhe, tutamuua mbele ya Mwenyezi Mungu, sikudanganyi. This is fact. Chokora tutamuua, na kireply mimi pia nitamfikia.
But si ali apologize.
Ya nini? Yes, sio Mjaluo. Una criticize mzee. Hiyo freedom ya kusema ngoza wa mgoze, si ni Raila amempatia? Mbona asikuwe na heshima? Heshimu mtu mwenye amelala. Anadanganywa na hao wasichana, sijui anaitwa kina Mbithe. Huyu msichana anaka no problem. Tafadhali wewe unaongea na yeye, mimi sijai meet yeye. Mwambie fame ni tamu kutafuta, lakini kuna consequences, kuna vitu mingi sana. Ameshajulikana, kuna vitu anafaa aseme na kuna vitu afaa aseme. Wakati wewe unamuinterview, wewe unajua wewe unataka views na likes, but angalia maisha ya huyo jamaa mwenye unamfanyisha interview.
Mimi sitaki views na like.
I'm telling you fact.
I'm telling you fact. I'm very sober. I'm very sincere with you because I want you to go somewhere. Sitaki hii safari umeanza ni nzuri ikatizwe katikati. I don't want you to create even any enmity na watu. Unaona? I want someone, when someone saw you, people welcoming you. Watu wa kuavoid ati "Ah, huyu ndiye anafanyanga zile interview za ujinga." Are you getting my point? But una guide mtu chenye anafaa aseme. Unakumbuka chenye Obinna alikwambia? Unakumbuka? Obinna naye alisema mimi nakaa kama mjinga, nikiwekewa microphone nitaongea tu. Yeye pia niko naye, si alinyoa. Tumalize hii kwanza, tuko na yeye.
Unajua Kimbikimbi, mimi kitu napatianga mtu, unaona kama wewe kwa interview yangu nakupatia freedom for expression, unaona? So wewe ukijiexpress vibaya, then nikuulize interview niweke ama nisiweke, unaona?
Utaweka.
So me I'm just here. Wewe venye utaniambia, uniambie hivi na hivi na hivi. Unajua hapa tuko na freedom of expression. I don't know about your view.
Yeah.
Unasikia? So talking about Nuru Okanga, tulimwona online akisema kuwa anataka 50K. Then hapo hapo nikaona huyo Kimbikimbi amefika Kisumu. Wewe ulipata aje hela ya kufika Kisumu mwanangu?
Unajua mimi sitaki kuongea mingi, but unajua mimi niko na marafiki zangu.
Kwanza ulienda na ndege.
Mimi niko na marafiki zangu, niko na kina Prince ule mwenye Sega, ule mrefu mwenye hajawahi nyoa ndevu. Niko na watu, niko na Sofia, yani niko na watu tu.
So ulifika aje?
Hiyo ni mambo ya Mungu, nilifika na mabawa.
So ni sponsor nini nini?
Siwezi kuwa na sponsor sababu hii kichwa yangu na sponsor nikaliwe na mama ti sasa mama anani control. Siwezi kuwa chini ya sponsor.
Unajua nasikia booking za ndege zenye zilikuwa zinaenda Kisumu zilikuwa zimeshabukiwa zimejaa bana. Wajaluo.
Wajaluo si tuko na pesa, kutumia ndio shida kidogo, lakini pesa tuko nayo. Sisi tunapata pesa, tuko na pesa, tunatengeneza pesa. Unaona? Hakuna Mjaluo mwenye anakufanga maskini, but Wajaluo wanakufanga sababu pesa ndio inawaua.
Okay.
Unaona? Kwa mfano, mimi pesa yangu niende kwa jua, nifanye kazi kwa jua, niteseke, alafu nirudi sasa mtu amekaa mahali hata kwa club ama wapi kwa hoteli, nabembeleza waiter na pesa yangu ati wewe sasa kuja uniuzie hii, yaani nambembeleza na pesa yangu. Ina make sense? Does it add up? Ati nabembeleza mtu wa matatu na pesa yangu ati namsimamisha hivi. Pesa ni yangu. Anafaa akiniona yeye anasimama tu, naingia kwa matatu, tunaenda. Are you getting me right? Kama unajua unafanya kazi unatafuta pesa, hapana bembeleza mtu na pesa yako. Ati umeingia hata kwa klabu unapata meza imekaa kombo, unambembeleza ati kuja unitegee meza, pesa ni yako. Pesa yangu sibembelezi nayo mtu bwana. Pesa nimetoa mbali, hata nikiwa na kazi mahali naweka ndani ya opete ndani kabisa,
Okay, for the sake of watu wenye wako online, sijui ni jana walianza challenge ya Raila Junior kumuimitate about mdomo yake.
au tutaua kwanza, au tutaua.
How do you feel?
Wacha nikuambie kitu, narudia hii kitu. Kama unajua umefanya challenge na Raila Junior, Raila ana mourn saa hii, wewe unafanya challenge, may that thing stroke your mouth, mdomo ikwame hivyo. Unaona, wameguza mtu mbaya, sababu Raila Junior is very innocent soul. Raila Junior hata chokozangi watu, sio mtu wa social media. Unacheki, wacha wafanye, lakini kuanzia sasa hivi mimi natoa onyo, kama umefanya hiyo ni challenge 24 hours ujisalimishe kwa any nearby police station or else tutakukuja na majini, mapepo na tutakuja hata individual, na ikisina individual police.
Okay, for the late three days kumekuwa na vitu mingi zimeappear. Most of them walikuwa wasanii. Kulikuwa wale wasanii walikuwa wanaimba like the feeling, the emotional about singing for Raila, like nini message. But online kuna wase wenye walifeel kama YY alifeel hizo nyimbo zenye mnaimbia like the late Raila hazifai, mnafaa kuungana nyinyi wote, kwa sababu Tom Daktari alisema
Wai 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 ni anaimbaga wimbo gani? Ameimba wimbo gani?
ni comedian.
Ha?
Comedian.
Waiwai ni Mkenya ama ni Mganda?
Okay, wewe wacha kwanza nimalize.
Waiwai ni Mkenya. Unaanza kitu yenye unaweza maliza, wacha kuanza kitu yenye unawacha nusu. Waiwai anafanya nini?
Comedian.
Comedian.
Yeah.
Aibu.
Yeah.
Lakini ni Mkenya ama ni wa wapi Waiwai?
So ni Mkenya.
Waiwai ni Mkenya. Anafanya comedy kama gani? Hebu niambie comedy yake moja nicheke.
Utenda tu angalia.
Niambie comedy ya huyo Waiwai moja nicheke. Huyo sio Mkenya, maybe ni Mganda. Kenya kuna mtu anaitwa Waiwai. Ehe.
So for the sake of Tom Daktari alisema kuwa ni vizuri, yes, mmeimba hizo nyimbo za Raila like for morning kama artist, but msituambie like ngoma yenyu imefika like 100 views ni nini, si jambo la kawaida, like tuna mourn. So kutuambia like imefika 100 view watu waende wa watch ni kama clout chasing.
Na Tom alitoa kondolo. Alisema condolences za Raila. Unajua huyu Mkamba pia wache kupima watu akili. Let me tell you this. Unajua baba yako akikufa, kila mtu ako na kilio yake. In the jungle, kila ndege iko na venye inalia. Unaona? Sio kila ndege ikifanya chui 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 inasherehekea. Kuna hii yenye inafanya chui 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 iko na njaa, watoto wake wameuawa, familia yake wameuawa, ndio maana unaona inafanya chui chui chui. Unaona? So kumon venye kila msanii ametoa wimbo, kila mtu alikuwa anatoa wimbo, kuna wasanii hawako wanaweza fikia hata casket. So ulikuwa unaona venye ilikuwa Morife, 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 viewers.
Yani ni viewers.
So ulikuwa unaona
Na mbona sasa Wakenya walifanyiwa hivyo?
sasa kuna sio Wakenya, Wakenya pia ni wasumbufu ndugu yangu, unafaa uelewe. Kama program walibadilisha program ya serikali, baba alikuwa anafaa atolewe pale apelekwe relief funeral, kesho yake ndiye aende aviwiwe parliament. Walibadilisha program ikakuwa yao. Na hiyo unajua, unaona hiyo kitu, kila kitu yenye ilikuwa inafanyika ilikuwa ni Raila. Sasa spirit ya Raila tukamtoa pale tukampeleka Kasarani, tukamview hapo. Kesho yake parliament Nyayo, kesho yake Mambo Leo.
Nyayo
Mambo Leo waliview Baba mpaka saa 1 na watu waishi.
usiku.
The more mnaendelea kutoa watu, the more watu wanaendelea. Ikabidi baba akabebwa na ndege hivi, akawekwa kwa chopa ingine, akapelekwa nyumbani. Kwanza Ruto amefanya job poa. Wenye wanasikia wivu ni wenye Gachagua hata akikufa sasa, mimi ningekufa na Gachagua akufe, mimi nikachazikwa vizuri sana kuliko Gachagua. Gachagua anaweza zikwa kama paka ama dogi, sababu nimemsina na value.
Mbona?
Hapa Kenya kuna watu wako na worth na value. Mimi kama sahii mimi nasema President Ruto chochote chenye Gachagua ataongea asishughulike nayo, aniwachie Gachagua, anipatie vijana tu wawili wenye wanaendesha gari na mwenye anaweza fungua butu. Gachagua namwekea kwa butu na chama kiboko kweli kweli.
Okay, talking about
You know, you cannot criticize government. Then there was a time you are in that government. You are working under that government. You did nothing. What you did was stealing from treasury wapi wapi wapi. We want to sahi Gachagua. Raila mwenye alikuwa anamtetea ameenda. Sasa ni kanyonga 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 kanyonga. Yes.
so najua hiyo umesema kwa sababu ya uzito wako, but nilikuwa nataka kukuuliza after baba alipelekwa pale Nyayo, the Kalonzo Musyoka hakuweza kupatiwa chance, but after hapo niliona alipatiwa chance huko Kisumu. Most of the supporter wa Kalonzo walikuwa wanajihisi vibaya sana kwa sababu Kalonzo alikuwa the most, tuseme kama best friend kutoka kitambo kwa baba, then akatoka. So wewe ulifeelaje Kalonzo kupatiwa chance huko Kisumu aongee?
Kalonzo alifika kama amechelewa, alikuwa kwa program. Nataka kujua hiyo. Martha Karua alikuwa kwa program. Unaona? Unajua huko Bondo watu walikuwa wengi. Unaona? Then kulikuwa kuna ile rush ya mazishi juu mvua, Raila alikuja na mvua mingi. Unaona? So walikuwa wamepanga hawa marafiki za baba wote waongee Nairobi. Juu walikutania Nairobi, wamalizane Nairobi, wakienda Kisumu shughuli ikuwe ni watu wa Nyanza na hao wengine. Unaona?
Sasa wakati ilipangwa waongee Nairobi hapa, hawakuongea sababu Kalonzo aliingia kama already nini imeisha. Sasa president anaingishwa. Hata kama ni wewe protocol unajua inakuanga tight. Haungepitisha president ati Kalonzo aongee. Ni kweli ama uongo? Unajua kuna vitu zingine protocol ndio inakuwa observed na inafuatwa. Sasa wakati Kalonzo alinyimwa Kisumu, Nyanza, Kalonzo alikuwa number 1 kuongea. Kwanza aliambiwa ongea kila kitu yenye unataka kusema. Akaambiwa sasa karibisha Martha Karua. Being Kalonzo ni selfish. Akasema akikaribisha Martha Karua, Martha Karua ata kill the show. Akasema dada yangu Martha Karua angeongea, lakini kwa muda ataongea siku nyingine. Unaona, ulisikia hiyo kitu? So watu wawache ku criticize government. Government imejaribu mambo yake na tunapenda government yetu.
Okay, for the sake of sijui ni jana kulikuwa na huyu like sijui ni governor ama ni nani aliongea Kikuyu about Baba, like venye alichukuliwa at God.
Huyo Mkikuyu hakuna mahali, si hata Gachagua. Hiyo ni mdomo ya Gachagua in direct way.
So unataka kusema huyo Mkikuyu alitumwa na Gachagua?
Alitumwa na Gachagua. Na whoever in ODM or in this country amewahi kuwa associated na Gachagua, line ime boundary, ame cross line. Gachagua amekuja sana. Hauwezi dharau baba yetu akiwa hai, tena unamdharau wakati amepumzika. Tume cross line. Hiyo sio line yetu na Wakikuyu, hiyo ni line yetu na Gachagua na huyo jamaa mwingine, huyo Muiga, huyo mwene anakaa kama chimpanzee. Gachagua unajua anakaa kama panya inaitwa puku. Huyu mwingine naye wanakaa tu kama wanyama species yenye ni rare hapa Kenya. Umewahi ona meno kama ya Gachagua?
Apologize, apologize. So tuendelee, tuendelee.
Okay, siwezi apologize kwa Gachagua.
Tuendelee. So watu wanasema kuwa Babu Owino ako na sababu ya kuwa kingpin wa Luo Nyanza. Wewe unachukulia aje?
Itamchukua muda, itamchukua muda, sio saa hii.
So wewe unaona Baba aliacha nani?
Saa hii wacha kuongea, saa hii wacha kuongea kuhusu Kingpin. Wewe ni kabila gani?
Mkikuyu.
Mkikuyu. Haufai kuongea Kingpin ya Wajaluo. Jua hujui chenye iko ndani ya nyumba. Saa hii wachana mambo ya Kingpin. Saa hii tuna unite Wajaluo wote. Unaona? Sio kwa ubaya na sio nimekuongelesha mbaya. Saa hii ukiangalia mambo ya Kingpin tutaumia. Saa hii tunataka Luo Nation tuungane pamoja, sababu 2027 tuko na Mjaluo mmoja atasimama presidential candidate na chama ya ODM. Mjaluo huyo anaitwa William Odhiambo Samoei Arap Ruto. Ruto ndiye atakuwa flag bearer wetu wa ODM kama mwakilishi wa Wajaluo, na yeye ni mtoto wetu mkubwa, yeye ndiye atakuwa pale kwa ballot box.
So unataka kusema two term?
Ai, Ruto ni two term. Ndugu yangu Ruto ni two term. Unaona? Hakuna mtu anaweza shinda sitting president. Sisi Wajaluo tuko nyuma ya Ruto kama bakteria, kama umeme. Unaona? Bwana wachana na hiyo.
Okay.
Ngoja bwana, umeona Obinna?
Ah, ngoja ngoja lira.
Umeona Obinna? Kitu ya Obinna.
Kwanza nyamaza. So wacha sasa tuongelee. Okay, I think jana ndio ilikuwa anniversary ya Bahati kwa sababu alipost kuwa wako na anniversary na ataweza kumgift 9 gift of 9 years. But kuna clip ya Bahati kama ameendesha gari ambaye bibi yake
Alimnunulia.
gari bibi yake aliweza kumnyonya vidole kama ameendesha gari. Uliona?
Alinyonya bibi, alinyonya Bahati vidole ama Bahati alinyonya bibi vidole?
Bahati alinyonya bibi yake vidole kama ameendesha gari
Vidole ya mguu ama ya mkono?
ya miguu.
Sasa sio ni mapenzi yao. Unajua kuna watu wenye hawana mabibi kama nyinyi ama watu wengine wanasikwa na wivu kama mtu amenyonya kucha ya bibi yake. Unajua Biblia inasema give unto them wherever has got a dhako got the big iwacho nango ya jo. Wherever has got dhako has got the big blessing on the earth.
Wewe
Bahati amenyonya, unasema Bahati amenyonya mguu ya nani?
Diana.
Haleluya. Bahati amenyonya mguu ya nani?
Diana.
Si unapenda Yesu?
Utasema amen. Bahati amenyonya mguu ya Thank you.
Diana.
Diana ni bibi yake, ni ndugu yake, ni ndugu yake, ni mama yake, mtoto yake, sangazi yake, kijana yake, ni nani kwake?
Hapana. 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 Bibi yake.
Haleluya. Amenyonya bibi yake yenye it is rightful. It is ango rightful. Watu wenye utapata wakicriticize Bahati ni wale watu wameshindwa kukaa kwa ndoa, wameshindwa kukaa na girlfriend, wameshindwa kupendwa.
But watu wanasema hiyo ni weird. Imagine ni wewe Kimbikimbi.
Not weird.
Ah, let's talk about
Not weird. Umeoa? Umeoa? Have you ever experienced marriage? Uko na girlfriend ndugu yangu? Well, you will taste the fruit of girlfriendship. Ukasikia utamu kidogo. Pak, pak, pak. Ndio utajua Bahati amefanya right thing.
we Kimbikimbi.
Eh?
Wewe unaweza nyonya bibi yako vidole za miguu.
Naweza nyonya kila mahali. Si bibi yangu, mali yangu. Na nyonya kila mahali. Hey.
Okay.
Unajua nanyonya kila mahali nimfikisie mahali siku anafikisia girlfriend. Ay, Bahati yako right. Big, big up man.
Okay.
Oh, ulikuwa unatarajia ni mtusi.
Okay. For jana, for the last one day jana, tuliona kuwa Oga Obinna for the respect of the baba aliweza kuingia kwa kinyozi.
Nataka kukwambia kitu. Nataka kukwambia kitu. Hiyo Obinna ni tamu. Obinna kichwa yake ni duara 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 dufu.
Okay, wacha nimalizie.
Kichwa ya Obinna, ngoja hii umadizi tunajua. Obinna kona kona sita kwa kichwa 1 2 3 4 5 6. Unajua Bia naye ako na kisogo inakaa kama ndoano. Alafu Kasipul. Sasa yeye naye ako na kichwa kama ya sack. Ile sack ilimeza Yona. Kichwa ya Obinna ni weird. Uliona wakati alitoa kofia kwa kichwa, ule mtoto ameitwa, mtoto wake anaitwa Analea. Analea lilia ma hey, hey. Alishtua mtoto kama ni venye Dracula inashtuanga. Unajua Dracula? Unajua dry cleaner? Ndio hiyo sasa. Obinna alitoa kofia hivi, mtoto alimsahau, kichwa imekaa nyika plateau imeenda hivi, alafu imefia. Obinna jamani.
So for the respect of the baba aliweza kunyoa. Na mimi najiuliza, Kimbikimbi utanyoa?
Hata mimi nimepiga cut for the respect of, nimeshapiga cut. Kuna sheria na desturi na utamaduni ya Wajaluo, na hiyo sheria utamaduni ya Wajaluo ni kama ya Wasudan pia. Ukikufiwa na mzazi unanyoa nywele ama unapunguza nywele kidogo, ama ni aje bro? Si unaona nimepiga cut, nywele already iko chini.
Okay. So your friend Nuru Okanga alisema kuwa yeye akikufa anataka kuzikwa kama baba.
Bwana, wacha kuniuliza swali kama hiyo.
Wewe unataka kuzikwa kama baba?
Asante. Mimi unajua, wacha nikuambia hapo nikujibu. Unajua kuna mochari na kuna funeral home. Funeral home ni mahali mtu anaambiwa rest easy. Mochari unaambiwa rest in peace. REP. Are you getting me right? Right. Funeral home ni mahali unaweza toka unaenda una view stadium kama baba, una view airport. Mochari ni mahali ukilala unakuja tu unachangishiwa disco matanga kwa kijiji, unakuja kutolewa siku moja ukipelekwa Bondo, rrr, pa, unazikwa. Funeral home ni mahali watu wanakula na jina yako, umekaa umewekwa pale, wanakunywa soda, wanakunywa maji, wanasherehekea kila siku, unaendanga tu na una view State House.
So unataka kuminaje?
Na mean haiwezekani.
Unajua?
Sasa unipiganisha na huyu jamaa.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Wacha nimalize.
Unaweza kunipiganisha bwana.
Wacha nimalize.
Nimesema sijaitisha jina ya mtu, wewe ndio nilikuwa nakwambia. Sasa kuna watu wenye hata mimi mtu kama Kimbikimbi nikisema 72 hours. Ni ukweli nitaenda 72 hours sababu mimi ni Muislamu. Mimi nikianguka sahi ati nikufe. Sijasema nakufa sahi. Jua kabla jua nikikufa saa 5 usiku, kesho saa 6 itapata kama unanipata. Na nikianguka saa 2 asubuhi, before saa 6 nimeenda mbele ya enzi ya Mwenyezi Mungu. Unanipata? But mtu sio Mkristo, sio mkafiri, sio Mkatoliki, sio Muhindi, sio nini. Anasema 72 hours.
Huyo ni mganga.
Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu most of the comment after amesema hivyo.
But sipendi kuongea kuhusu jina la watu sana.
Okay, wacha nimalizie. Watu walisema kama unajua,
Mbona imetoka?
unaona kama venye Nuru Okanga alisema nataka like 72 hours azikwe. Watu walisema kuwa mazishi ya baba ni ya mtu tajiri, so mazishi ya Nuru Okanga lazima watu wachange. So ndo
Sasa ndio nimekuambia hiyo story ya funeral home na mochari. Inategemea Nuru Okanga akikufa anapelekwa mochari ama anapelekwa funeral home. Ni vitu mbili inaendana. Kama atafika kiwango ya kwenda funeral home, atafika kuzikwa within 72 hours. Lakini kama ni mochari, lazima tupige dugudu jakaranda wa matungu, wapige dugudu, tuchange na sahani kwa barabara wiki mbili, wiki
mbili.
ndio unapeleka hiyo mtu home. Lakini akifika kiwango ya funeral home, hata anatoka hapa na ndege, kama anakufa kwa ndege, kama anapelekwa na sanduku nyumbani. Are you getting me?
Okay, tuliona kuwa Mbolo Vispoke, I think nimesema hiyo jina yake vizuri. Alikuwa the most designer mwenye aliweza kuwa ndiye alikuwa na
Nataka kukwambia kitu. Unaona Bolo Bespoke, watu wawache kumuonea wivu. Bolo mahali amefika amejituma. Unaona? Wivu ya watu ati wanasema wanachukia sauti ya Bolo. Hauwezi penda bibi ya Bolo na uchukie Bolo. Kwani uko na kichwa mzuri? Ati Bolo anajifanya kama Bolo kufika mahali Bolo alifika hata kwa kaburi ya baba hivi. Security hata kuona sanduku ulikuwa unaona one way. Inaitwaje?
viewers.
View once. So Bolo Bespoke amejituma. Congratulations man, you did a great job. Walai mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi mtu amefanya kitu nzuri, siwezi geuka niseme amefanya kitu mbaya.
Unajua nimesema hivyo kwa sababu most of the fans after Bolo like amepiga picha like Ruto ako hapa akasema thank you so much nani Ruto for standing behind me.
Don't misinterpret this thing. Si Ruto alikuwa kando yake, na yeye alikuwa hapa. Akisema thank you Mr. Ruto for standing beside me. Amekosa. Si Ruto alikuwa kando yake na yeye alikuwa hapa.
Unajua watu wengi walikuwa wanaona kama like hiyo picha like nani anataka inaitwaje hii kupata nini nayo.
Si already si hao watu wenye wana credit as Bolo, si hata hao wangefika hapo waone kama wafinywe na wanajeshi. It was just a luck. So we must appreciate God is lifting that guy up. Chenye iko kila kitu yenye anafanya ndiye aziweke kwa mtandao, inakaa ni kama na brag, lakini is doing a good job, marvelous job. But chochote chenye anafanya wache kuwekea watu kwa mtandao, watu watamchukia wewe, watu watakuchukia zaidi. Lakini in spite of chuki, chukua advantage ya hiyo chuki, ujitengene, ujibrand nao. Alipata Bolo sasa amechukua advantage. Wewe unamchukia na yeye anaendelea, wewe unamchukia na yeye anaendelea. Nani anabaki akiwa ng'ombe?
Okay, ni sisi.
Thank you. Sio nyinyi, ni wewe mwenye unamchukia.
So I think tumesha discuss everything. Do you have anything to tell?
Imeisha.
Unataka kuambia aje mafans wako?
Tafadhali wacheni kuibia huyu kijana channel. Yusu mmemuibia mkaiba mkaiba. Tafadhali mumwachie. Ya mwisho advice yenye naweza kukuadvise ndugu yangu.
Waambie kwanza wa subscribe kwa channel zetu. Channel zetu tatu wallahi zimeenda view.
Okay, number 1, channel 1
Around the Table TV,
Around the Table TV, tafadhali subscribe. Ya pili
RTS TV.
RTS TV pia subscribe na like na follow. Ya tatu,
Ya tatu ni wa comment every platform. Then
ndugu yangu, ukipata kitu mbaya, tumesema mbaya, sisi ni binadamu tunakosea, don't put it on heart. Tafadhali wacha iende. Kama unaweza tuma pesa ya chai hapo, mwenye anasikia kamera analala, cameraman stand imelala, stand inalala, stand inalala. Unaona bwana, unaweza aje chukua kamera stand yenye imeanguka inalala. Yeah, kama tumekosea pole, lakini we are human being, apologize to you sir.
so for the sake nilikuwa kuna jambo ambayo tu hatukuwa tumediscuss.
Mkono imechoka,
For the sake 2 days after nani, najua stand yetu, najua mkono imechoka.
mkono imechoka.
Kuna watu after Museveni amesema ako sick, Kuna Wakenya wengi walikuwa wameanza kusema RIP Museveni sijui nini, but after hapo like son wake alisema all that Wakenya wanasema Museveni ameweza kutuacha, hiyo ni uongo na watachukuliwa hatua. Wewe ulihisiaje?
Hakuna hatua, hawezi chukua hatua. Uganda hakuna hatua, hakuna chenye wanaweza fanya Wakenya, si ndio tunaweza wafanya. Tanzania wameshika juno jamaa mwenye ametumwa na Tundu Lissu kwa boda, tumeenda tumemtoa, amekuja kazika Raila tena tukamrudisha. Are you getting me right? Hakuna chenye Museveni, kwani Tanzania tuna Uganda tunawapenda, lakini tell that young man awache kututhreaten, hakuna chenye anaweza fanya.
So guys, tulikuwa tunapiga naye story Kimbikimbi. I hope all words zenye amesema it's all about entertainment.
But quick recovery, Museveni, we love you. We are looking forward you win the next election. Yeah, we are working with you. We love Museveni, lakini
Pia mi naona Kasipul anafanya jambo mzuri kwenda huko kuwafanyia campaign.
Kasipul huyu Katumbo ang'ang'ane, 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 anafanya kazi mzuri.
Mbona unamtusi?
Asante bwana. Thank you very much.
So guys, this is Around the Table Show, show yako nambari 1 East Africa, Nairobi, Kenya. Know that hatukwangi na ubaya. Every person mwenye namleta hapo kwa interview anasema kitu mbaya. Don't take it personal. It's all about tunawapatia chance wanaweza kujiexpress. For the sake of our fans, venye Gudha Mgudhe alisema ali apologize. Wachana na watu venye wanaongea sijui nini sijui nini. Na pia nime apologize mara ya pili. Gudha Mgudhe venye alisema we are apologize us Around the Table TV. Na tutakuwa tunafanya interview zingine na baadhi za watu. Yeah, guys, follow us. We are out.